Rest in peace.
Mungu na mwanadamu aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorintho wa kwanza 6:17. Kwa kukataa injili ni kukataa kupokea roho wa Mungu, ni kukataa huo uzima wa milele ambao unapata leo, unakupa uhakika wa sasa na baadaye, hata baada ya kifo. Kwa mtu asiye na Yesu ndani yake, hata akifa haina haja ya kumwambia rest in peace because he was not going to rest. Unaona? Kwa hiyo ku rest in peace maana yake you rest assured I will be raised in last day. Katika siku ile nitafufuka. Ndio maana kwenye Thesalonike tulipita juzi, akasema kwa habari ya ndugu walioondoka, waliotangulia, waliolala, anawaita waliolala, wataamka. Lakini mtu asiyemwamini Yesu Kristo akilala, sio kwa halali, huyo anakufa, Anapotea.
Anakufa.
Aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi.
Ataishi.
Kwa hiyo ni vizuri.